Mniwe radhi, nina marafiki wengi hapa, viongozi waandamizi wa serikali na wafahamu, waombea, lakini niombe radhi nisiwataje wengi. Wote hao waliosimama wote tunafahamiana. Tunafahamiana, nami nina jukumu moja kubwa sana la kuwaombea, na tumetoka nao wengi mbali. Niishie tu hapo kwa leo, niseme asanteni kwa kuja kwenu. Waumini wa kanisa la Magomeni, poleni. Siku hizi mwezi huu umekuwa na misiba mitatu. Nilipewa taarifa ya msiba wa mzee Christopher Matthew, ambapo nilipokuwa mchungaji wa kanisa hili alikuwa msaidizi wangu. Lakini nina mama Kaitila, ninamzoea jina la nyumbani kule, Kasalika, ni dada yake na Profesa Edward, dada yake na Profesa Edward Hosea. Amelala mauti kule Marekani alipokuwa baada ya mume wake kufariki, watoto walimchukua huko akapumzike, lakini maradhi akaongezeka, amefariki. Na nina taarifa kuwa Jumapili mwili wake utarejea na huenda Jumatano atazikwa. Lakini wakati huo huo tukapoteza kanisa hili hili la Magomeni, Lawrence Mafuru. Kwa hiyo wapenzi wangu wa ushirika wa Magomeni, poleni sana. Baada ya hayo maelezo, nimeona pia, siwezi kutaja, nimeona binti yangu Angela Kariuki ambaye yuko hapa, na nimemtaja kwa sababu juzi wakati mfupi nikiwa safari nje ya nchi nilipata habari ya msiba nyumbani kwa baba yake. Pole sana. Sasa leo sio wakati mimi kuwahubiri sana. Mahubiri makubwa ni maisha ya Lawrence Mafuru. Ndio mahubiri ya leo haya. Ninanukuu kurasa chache za Biblia, lakini nitamalizia na mambo machache kuhusu yeye. Kumbuka Biblia takatifu ni habari zilizochujwa mno kwa uongozi wa Mungu za watu walioishi wakafanya mambo. Ndio maana wanasema ukitaka kurekodiwa ufanye mazuri kupindukia au mabaya kupindukia. Watu wa kawaida wanaofanya ya kawaida hakuna kalamu inayojali kuwaandika. Fanya makubwa wengi. Kwenye Biblia kuna watu walifanya mabaya sana, ikaona waandikwe ili watufundishe siku za usoni, na waliofanya mema. Ninajaribiwa kufikiri kwamba kama kijana huyu angekuweko wakati manabii wanaandika Biblia, huenda jina lake lingetajwa. Lakini sasa hakuna mwandishi wa Biblia, iliisha. Wale wanaoandika hesabu hizi ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesimamia watanipa, lakini tunapoendelea kuna rafiki yetu na ni kijana wangu namfahamu, Eric Shigongo. Eric Shigongo, nimekuona naye amesema anamuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kanisa hili kwa milioni 5. Najua makofi yamepungua kwa sababu mmechoka. Shigongo, Mungu akubariki. Nisome sasa aya za Biblia moja au mbili, alafu nasoma maisha yao. Nataka niwaachie wazo hili kichwani kwamba kuna maisha baada ya kifo. Ndilo wazo nalotaka tuondoke nalo. Kuna maisha baada ya kifo. Ziko nadharia kadhaa kuhusu nini kinatokea mtu akifa, lakini zote zinaenda kukubali kwamba kuna maisha baada ya kufa. African religion Wanaamini kwamba mtu akifa mara moja anageuka kwenda kuwa mzimu. Si hayo nayo ni maisha baada ya kufa. Na ndio maana African religion tunaabudu kwenye makaburi na hapa kwa sababu ya imani hii. Babu ameenda. Dini za India zinaamini mtu akifa kuna roho itatoka na itarecycle. Na wana system wanasema ishi vizuri ili utakapozaliwa uzaliwe uliye bora zaidi. Yaani roho ina recycle. Ukiishi vibaya vibaya unaweza ukazaliwa chura. Kwa hiyo wameendelea na hiyo, imefanya hivyo. Kuna ile caste system ya India inawaambia ninyi daraja la chini, babu zenu walifanya mabaya ndio mkazaliwa hivi. Sasa mkitaka kubadilisha chain mfanye mema ili mtakapozaliwa muwe bora. Dini ziko nadharia mbalimbali. Leo nataka kuleta nadharia ya kibibilia inayosema kuna ufufuo. Sasa sikiliza, kwa nini naileta hivi? Wakati Yesu anazaliwa na kufanya huduma yake, dini iliyokuweko duniani ilikuwa dini ya Kiyahudi, Judaism. Christianity ilikuwa haijazaliwa wala dini ya Kiislamu ilikuwa haijazaliwa, lakini kulikuwa na Judaism. Katika Judaism kulikuwa na sects, makundi ya kiimani yako yanaitwa Zerote, Athens, Herodia, lakini mashuhuri sana yalikuwa mawili, Masadukayo na Mafarisayo. Masadukayo walikuwa rebel, waliamini hivi, ukifa maisha yamemalizika, hakuna ufufuo, yani shughulika, kula, ponda maisha, maana baada ya kufa hakuna business, hakuna. Mafarisayo walisema kuna ufufuo, ishi vizuri, mche Mwenyezi Mungu. Mafarisayo. Na argument ilikuwa kubwa. Siku moja walimfesi Masadukayo kwa imani yao, anasema maana walimgundua na yeye ana advocate, anahimiza ufufuo. Wakasema kwetu alikuweko mtu akafa, mke akaolewa na mwingine akafa, akaolewa na mwingine akafa, mpaka watu 7. Sasa kama kuna ufufuo bwana mkubwa, katika ufufuo atakuwa mke wa nani? Maana ameolewa na watu ngapi? 7. Yesu naye alikuwa sharp, akaelewa. Hiyo ilikuwa argument kusema hakuna ufufuo, baada ya hapa hakuna maisha. Yesu akasema katika ufufuo hatuishi kama tunavyoishi hapa, tutaishi kama malaika. Sasa watu wameanza kuona mashaka kwamba yani mpenzi wangu ndio nimempoteza. Kwa hiyo niwatie moyo, ukiwa na mume wako mtunze. Huko kwenye ufufuo wa uzima hakuna tena hayo mambo ya mume na mke. Mjali kabisa. Na ukiwa na mke mjali. Sasa Yesu akatumia namna nyingi kuwathibitishia kwamba kuna ufufuo. Matukio mawili akayafanya. Siku moja akakutana watu wanaenda makaburini kuzika, wamebeba machela. Akaishika machela akamwambia maiti, simama, inuka. Maiti ikasimama, na waliobeba machela sina hakika kama walibaki mazingira hayo. Mkiwa kwenye msiba kwa namna yoyote, halafu mtu akafufuka, watabaki wenye imani. Sio wote watabaki. Kuna hadithi ya watu wanafanya mazishi kama tunavyofanya leo, kumbe maiti imekaa sana, ilikuwa na gesi tumboni, sijui kumetokea nini, ikatoka gesi, jeneza likatikisika. Haijulikani mzee wa kanisa alipitia wapi. Akabaki mchungaji amejikaza kidogo, lakini naye alipoona hali watu wamekimbia wote mbio, alipokimbia bahati mbaya koti likanaswa na msumari wa jeneza. Aligeuka ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe. Sasa watu wameanguka kule nje wanakimbia, kwa sababu sio kitu cha kawaida. La baadaye walijiorganize wakarudi.
Sasa Masadukayo wakatazama wakasema, alikuwa amezimia tu, haiwezekani. Siku nyingine akaitwa kwenye nyumba moja ya Yairo, mkuu wa sinagogi, akaenda akafika, akagusa, akamgusa yule msichana, akamwambia msichana inuka, akasimama. Na alikuwa amekufa muda mfupi uliopita. Masadukayo wakasema alikuwa amezimia tu. Wakati huo Wayahudi walikuwa wamekopa imani fulani ya mataifa yanayowazunguka isiyo ya Mungu. Inasema hivi: mtu akifa roho itazunguka siku 4. Itazunguka karibu kuenda kwamba ikapata nafasi kurudi tena. Yaani haikuwa imani ya kibibilia, lakini waliikopa kwa mataifa yanayowazunguka. Kwa hiyo akasema mbona alikuwa siku ya kwanza tu, alikuwa bado roho iko hapo jirani, haja amezimia tu. Sasa siku moja akiwa Galilaya akaitwa Bethania, kijiji karibu na Yerusalemu, akaambiwa Lazaro rafiki yako hawezi, uwahi haraka asije akafa. Watu wanajiuliza kwa nini alikawia siku 4. Ni kwa mukitadha huo, maana siku 3 roho inazunguka. Yesu akapata habari, alafu akaendelea kufundisha. Lazaro akafa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne akamwambia twendeni, Lazaro amekufa, niende kumwamsha. Asema si hata mambo ya kuamsha, si ataamka huko tu atamwamsha. Hamuelewi, amekufa. Alipofika aliwakuta waombolezaji. Katika Wayahudi wakiomboleza walikuwa wana haya waimbaji kwaya. Kadri unavyokuwa maarufu na una haya kwaya ili msiba uwe, wanaimba wanaimba huku wanakula wanaimba. Yeye akapitiliza kaburini, akakutana na dada yake na marehemu, akasema baba, ungekuweko ndugu yangu asingekufa. Asema usiwe na wasiwasi, ataishi. Asema najua ataishi siku ile. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Akasema nipelekeni, nimemweka wapi? Habari zikaenea, kuna mtu amekuja, zikaenea habari. Akafika kwenye kaburi, na makaburi haya yaliyokuwa yanachimbwa yalikuwa yanaachiwa kasehemu fulani hivi, kama kadirisha fulani, kwa imani hizo hizo kwenye mwamba. Alipofika pale, Yesu akalia machozi kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu kuamini. Halafu akasema kwa upole na kwa sauti yenye mamlaka, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akainuka. Sasa ninasimama kuwaambia hivi watu wote tulioko hapa wa imani mbalimbali, kuna uzima baada ya maisha haya. Kuna ufufuo. Nani anayefufua? Ni yeye aliyetangaza ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Sasa kama kuna ufufuo, ishi vizuri. Katika kitabu cha Yohana 5 anasema Yesu atakuja, atawafufua waliotenda mema kwa uzima wa milele na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Makundi mawili tu. Ishi vizuri. Jana nilisema sana, sitaki kurudia. Sasa naacha haya za Biblia na kuja kwa maisha ya Mafuru. Ndugu waombolezaji, kipaji kinachomfanya binadamu awe kiumbe wa pekee kuliko viumbe wengine wote ni akili. Brain, akili. Yaani hiyo inayotufanya tuwe peculiar, tofauti na viumbe wengine wote, akili. Ndani ya akili ndipo imani inajengwa. Imani haijengwi mguuni, mikononi, kwenye akili, kwenye brain. Creativity kwenye nini? Kwenye akili. Tabia kwenye nini? Kila uwezo, influence nini? Akili, akili. Tembo pamoja na ukubwa wake ana ubongo mdogo kuliko wa binadamu. Sio upekee wetu hautokani na mikono na miguu tulio nayo kwamba ni wapekee, akili. Kama ingekuwa mikono na miguu na pua, mbona hata nyani ni kama wanakaribia kufanana na sisi baadhi yetu.
Haijalishi kama ingekuwa ubora ni miguu, wale walemavu wa miguu wasio na miguu tungewaona hawana chochote. Na ngoja niwaambie, mtu asiye na mkono sio mlemavu. Kwa definition yangu, asio na mguu sio mlemavu. Kuna watu wanajiita walemavu kwa sababu akili wameifikirisha hivyo. Ukiwa na akili wewe si mlemavu kwa definition yangu. Unaweza ukafanya mambo makubwa ya ajabu kwa sababu tu una nini? Brain iko sawa sawa. Kwa hiyo Mafuru, kabla sijasema Mafuru, kuna watu nataka kuwakoti hapa wachache. Nilikuwa mchungaji kule Bariadi na nilikuwa na mkuu wa mkoa wa wilaya anaitwa Matthew Sedoyeka. Miaka ya nyuma kule. Alikuwa rafiki yangu sana, ni Mkatoliki, tunatembeleana. Siku moja nikaenda ofisini kwake, amenialika. Tukawa tunazungumza mipango mingi ya maendeleo. Akaniambia usemi huu, akasema, baba mchungaji, watu wote wana akili, lakini tatizo ni nini? Wengi ni wavivu kufikiri. Watu wote tuna nini? Tuna akili, lakini wengi ni wavivu kufikiri. Nikaiweka hiyo, nikasema Mungu nisaidie nisiwe mvivu kufikiri. Akili. Moja ya hotuba maarufu ya Mzee Mkapa aliandika, huenda nisinukuu kabisa kama ilivyokuwa. Anasema hivi, mtu aliwakoti wana falsafa, mtu asiyetumia ubongo wake kufikiri, hata uti wa mgongo ungelimtosha. Hahitaji brain, hata tu uti wa mgongo ungemtosha, maana mambo ambayo ni involuntary, yale yanayoenda automatic yanaendeshwa tu na uti wa mgongo. Yani angeweza kutembea, angeenda kula, angeenda kwenda haja, angeenda kufanya yote. Uti wa mgongo ungelimtosha. Kwa hiyo ubongo ni kwa ajili ya kufikiri. Ubongo ni kwa ajili ya creativity. Ubongo ni kwa ajili ya kujenga tabia. Ubongo ni kwa ajili ya kujenga imani. Na mtu asiyetumia ubongo kwa hivi, uti wa mgongo ungemtosha. Huyu ni Mzee Mkapa. Jana Mzee Mkumbo, profesa, huenda pia nisinukuu vizuri, lakini anasema mtu mashuhuri ni yule anayezikwa akiwa tupu. Alimnukuu mwanafalsafa mmoja, simkumbuki. Yaani maana yake ameitumia akili akachota vipaji vyote, alafu anaenda kuzika kopo, maana ubongo umefanyaje? Umetumika. Inaendana sawa na yule mwingine mwanafalsafa anavyosema, mahali patajiri kuliko pote duniani ni makaburini. Watu wakasema kuna nini? Kwa sababu mule kuna brain zilizikwa unused. Makaburi yote tuna, baada ya hapa tutaenda makaburini. Makaburi mengi yamezika magari, yamezika yange. Yani ni unused. Mtu asiyetumia akili. Binti mmoja alisema, aliulizwa, hivi jambo gani baya kuliko mambo yote duniani? Akasema jambo baya kuliko yote duniani sio kifo, bali ni maisha yasiyo na dhumuni. Yaani mtu anaishi na maisha hayana dhumuni. Taifa linapanga bajeti kule bungeni kwa ajili yake, lakini hana mchango kwa taifa. Hiyo ndiyo hasara kubwa ya ulimwengu. Wakijadili chanjo zitamkuta na yeye yumo. Facility Muhimbili tuongeze facility, na yeye yumo. Lakini anachofanya kunufaisha taifa lake hakipo. Na inawezekana Anachangia kuleta madhara zaidi. Hii ndio hasara kubwa ya ulimwengu. Kwa hiyo hasara kubwa ya ulimwengu sio kifo, ni maisha yasiyo na dhumuni, the life without reason. Sasa haya, kwa nini nayasema yote haya? Nyasebwa Mafuru aligundua kuwa Mungu amewekeza ndani yake akili na yeye akachagua kuzitumia. Asante sana, akachagua kuzitumia. Nilikuwa nasoma uzamili katika uongozi. Profesa wangu mmoja akaniambia tunapoelekea kuhitimu, akasema watu wenye akili hawazungumzi kila kitu, wanazungumza yaliyofanyiwa utafiti, wanazungumza absolute truth, yani truth ambayo haina mashaka. Ukiona mtu tu anapiga kelele hiyo kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye X, kwenye nini, na anachangia tu kitu hakijui, ukimuuliza hicho ulichoandika ni nini, hata mimi nimekiona, na anatembea nacho, akili ya huyo mtu uiombee tu. Akasema hivi, hata kwa kile kilicho sahihi anajua akiseme wapi na akiseme kwa namna gani. Hata kilicho nini sahihi anajua akiseme wapi na akiseme kwa namna gani. Nikadaka, nilikuwa mwanafunzi mzuri, nikadaka kwamba wenye akili hawasemi ovyo ovyo. Marehemu Mafuru hakuwa mtu wa maneno. Jamani, hakuwa mtu wa maneno, alikuwa mtu wa matendo. Kwenye Biblia kuna kitabu kimeandikwa Matendo, sio maneno ya mitume, ni matendo ya mitume. Maana kuna wanadamu watakufa wana maneno matupu, hakuna tendo hata moja. Ana maneno, maneno, maneno. Na wanaweka kwenye vijiwe wanaongea maneno, maneno. Balozi Sefue, maneno, maneno, maneno. Wanajua kila kitu, wanajua mchezo ujao kati ya Yanga na Simba nani hata na kabla hawajacheza, lakini wanajua maneno, maneno tu. Wanajua uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, nani atashinda, nani atashindwa, maneno tu. Uchaguzi, yani maneno, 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 maneno. Wale wanaoachivu duniani wamekoma kuwa na maneno, wameenda kwenye matendo. Ukitaka kufaulu duniani, achana na maneno, nenda kwenye matendo. Andika kitabu kinachoitwa Matendo ya Fulani. Leo hapa huyu bwana ametuachia matendo. Mimi nimehudhuria misiba mingi, sijaona sadaka iliyotolewa kama siku ya leo. Watu huwa wanatoa sadaka, Mheshimiwa Chalamila huwa wanatoa sadaka, lakini ni sadaka ile mtu anakuja amekumbatia. Kuna 500, kuna 100, kuna 200, ili tu asionekane na aibu kwamba fulani hatukumuona ameenda kutoa. Lakini wanasema tunatoa kwa lipi hasa? Yaani huyu mtu contribution yake ni nini hasa? Lakini leo ninakiri kusema maisha ya Mafuru yamekuwa ya matendo, na matendo yameendelea hata baada ya yeye kulala. Wenye akili, wanaotumia akili kama alivyofanya Mafuru. Nataka nimalizie. Wana sifa zifuatazo. Nina orodha ndefu ya sifa zao. Moja ya sifa zao, wanaishi kwa ndoto, wanaishi kwa maono, wana maono katika maisha. Biblia inasema bila maono taifa huangamia. Mtu asiye na maono hajui aendako, hajui atokako. Watu wanaotumia akili wana maono, a visionary people, a visionary women, men and women.
A visionary, watu wenye maono, wana ndoto, wanajua waendako, watu wenye akili. Na hawa watu wenye akili hawa ndio Yesu anaosema siku ile wale ambao wamekuwa upande wangu wametumia akili. Na kuna fungu kwenye Biblia wale waliopewa talanta. Kuna waliopewa talanta wawili wakazitumia, mmoja akaizika. Alipokuja Bwana aliyekuwa ameizika akaambiwa, mtumwa mbaya, ulipaswa kutoa hii mali kwa wengine nikapata faida. Mfungeni mikono na miguu, mtupe katika giza la nje. Watu wenye kutumia akili wanaishi kwa matendo, si kwa maneno. Ninalirudia hilo. Watu wenye akili hawashughuliki na mambo ya akili ndogo ndogo. Katika dunia hii kuna kelele nyingi mno zinazokuzunguka, uwe kiongozi mahali fulani, kwenye wizara, kwenye mkoa, kwenye kanisa, kuna kelele nyingi, na wavivu wana kelele nyingi, maana ndio mchango wao. Kila unachofanya umewakwaza, kila unachofanya umewakwaza. Sasa niwaambie, ukitaka kutumika uje uambiwe vyema, mtumwa mwema, acha kusikiliza hizo akili ndogo ndogo, acha kusikiliza. Utaziona kwenye Facebook, utaziona kwenye WhatsApp, utaziona kila mahali zinasema muone huyu kafanya hivi huyu. Na ninyi wachungaji siku hizi yako hayo, achana nayo. Nilitiwa moyo na maeneo na mawazo ya waziri mkuu wa Uingereza Churchill, anasema kama unataka kuachieve your destination, don't throw stones to every dog who barks behind you. Ukitaka ufanye kutimiza mambo yako, usimtupie mbwa jiwe kila mbwa anayebweka kukuzunguka. Hii dunia ina mbwa koko wengi wengi. Na mimi kwa sababu nimekulia kijijini, kambwa koko kakibweka kamoja, ukaanza kushughulika nako katata vitatokeza, utashangaa vimekuwa vingi vimbwa koko. Na badala ya kufika kwa wakati ulipokusudia kwenda, utabaki hapo unashughulika na mbwa koko. Achana na mbwa koko, songa mbele, maisha ni mafupi, kamilisha malengo yako. Wewe useme ni ninyi tu wanasiasa na viongozi mlioko hapa, hata sisi viongozi wa dini unaweza ukatupiwa kitu unasema na hili nalo ni jitu gani? Na ni mtu, yani, watu wazembe, yani dunia hii watu wazembe wanake. Na kwa vyovyote yule anayetumia muda mwingi kwenye X, kwenye mtandao wote wa kijamii kuandika hata kurasa 4 anakuandika tu wewe, hana kazi yule. Hii dunia yenye shughuli nyingi, unaamka, unaomba, unaenda shughuli nyingi, una muda wa kufanya hayo? Kwa vyovyote yule mtu lazima awe mzembe sana. Na si shida tu jamii anayoisababishia, hata familia yake ina msiba mkubwa kabla hajafa. Maana mtu wa namna hiyo hata familia hana mzigo nayo. Mafuru ameacha familia iliyo stable. Wanasoma, wana maisha, wana nini. Ungefuatilia mtandao wa kijamii wa Mafuru, huwezi ukakuta kiudaku chochote. Ni fact, ni fact. Wenye akili wanatumia fact. Achana na vitu hivyo, fact. Hivi mnanielewa watakatifu mlioko hapa? Maana kuna watu wanalia mwisho wameacha kutimiza mamama. Sisi wachungaji, anakuja mchungaji, nimeumizwa, watu wananishambulia. Sasa unataka nini? Mimi naona afadhali kufa. Wewe achana nao, songa mbele. Una njozi, una dhumuni, umeelewa ya kwamba Mungu alikuleta duniani kwa dhumuni. Songa na dhumuni lako. Na hiyo mtu huyu wa Tanzania tu wa Mara amesifiwa na jirani yake, anasema wanatusema Mara hivi hivi hivi. Leo natangaza ya kwamba Mara ni watu wenye akili according to Mheshimiwa Mtaka. Na huenda Afrika tunarudi nyuma hivi hivi, wakati sisi tunapiga kelele, tunaandika hivi, tunaandika WhatsApp, tunaandika hivi, wenzetu wako wanafikiri.
Wako kwenye mitambo wanafanya hivi. Wakati watoto wetu sisi tunawafundisha vitu vya ovyo ovyo, kukaa vijiweni na nini, wenzetu wanawafundisha watoto wao wako kwenye workshop wanafanya hivi, vikiinuka hivi nasema hey, baba haya yalibarikiwa, weupe walibarikiwa. Ngoja niwaambie, kama kuna watu wenye akili duniani ni sisi. Kuna akili sana, ni namna tu tunavyotumia hizo akili. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa na kupata maisha ya milele, maana Biblia inasema katika mbingu mpya na nchi mpya hakiingii kinyonge. Wavivu wote sehemu yao ni hapa tu, wataishia Magogoni, wataishia Mburahati, tutaishia kuwazika Goba na makaburi mengine, yani wanaishia hapa. Kule kwenye nchi mpya na mbingu mpya hakuna mzembe, hakuna kitu hafifu. Wanaoenda huko ni wale ambao wameishi kwa kutumia karama alizoishi ndani yao na wakawa baraka kwa ulimwengu maisha yao mafupi ya kukaa duniani. Chagua kuwa hao watu. Chagua kuwa hao watu. Nilishasema hiyo, wenye akili hawaongei kila kitu, wanachuja, na hata kilichochujwa wanajua pa kuongea na namna ya kuongea. Wapendwa, kitabu cha Mafuru kiendelee kuzungumza nasi. Leo nimeongeza kitabu kinaitwa kitabu cha Lawrence Mafuru, aliyetumia akili yake kwa manufaa ya familia. Nimemuona binti akizungumza na hisia, hafanyi usanii, anaongea kabisa moyoni ya kwamba wamemumisi dadi. Kuna wazazi wengine wanajadili mno watoto cha kuja kusema, maana ni vya kuokoteza. Sasa tukaseme nini? Yani, tukaseme nini sasa? Sasa wewe mkubwa ukaseme, lakini si watu wanajua kile tabia ya mzee wetu. Sasa baadaye wanaenda mbele za watu, wanajilazimisha hata kujichokonoa kwenye pua ili asema baba tumekumiza. Lakini kwa kweli sio halisi. Wakitoka pale wanasema afadhali mgogoro umeondoka, huenda maisha yatanyoka. Wanapiga wali wao na kadhalika, wanasema by the way, hata alipokuweko hakuna chochote cha maana kutoka kwake, hakuna chochote. At least tumepata nafuu. Mke naye anasema nimepata nafuu. Na unajua wachungaji na mengi, aenda kusuluhisha mtu mmoja, mama anasema nimechoka, nimechoka, huyu mwanaume useless. Nikasema imeandikwa ni kifo tu kitawatenganisha. Yule mama anasema mchungaji, hujui huyu mwanaume ni wa hovyo na kufa hataki. Sasa nitaendelea kusafa hivi mpaka lini? Yaani ni wa hovyo na kufa. Nikasema mlipatana na anza yeye. Mafuru kitabu chake kiendelee kuandikwa ndani ya mioyo yetu. Jamani, Mafuru kitabu chake kiendelee kuandikwa ndani ya mawazo yetu. Sio amina haitoshi hiyo amina. Kiendelee kuandikwa ndani yetu. Asante sana. Kifo ni pumziko baada ya kumaliza wajibu. Maana kufa tu akufa tu. Niliwaambia jana kwamba Yesu aliishi miaka 33, alipomaliza wajibu akafa. Yohana Mbatizaji alikuwa ameletwa duniani kuja kumtambulisha Masihi. Alipomaliza kumtambulisha na Masihi, ameshika kazi, akachukua, akaenda gerezani. Mwisho. Kwa hiyo kufa kwa wengi wenye maana, amemaliza wajibu. Profesa Mkundu, nadhani kijana anazikwa akiwa tu. Ametumia brain, vipaji alivyopewa na Mungu kuibariki familia, kulibariki kanisa, kubariki jamii, kubariki Tanzania. Na sio Tanzania tu, fikra zake zina mguso wa dunia. Acha apumzike, amemaliza wajibu. Kuna fungu liliandikwa hapa la Timothy. Paulo alikuwa Rome, alikuwa gerezani mwaka wa 68 AD. Alikuwa amefungwa na Kaisari Nero kwa sababu ya kuendesha dini, na wakati ule serikali ya Roman Empire haikuitambua Christianity, iliona kama movement ya uhaini isiyosajiliwa. Kwa hiyo akakamatwa akiwa Rumi kwenye gereza la mwamba chini ya ardhi, katikati ya minyororo. Kuna watu waliokuwa wanamtembelea Paulo, wanamtembelea. Wakaja watu kutoka Efeso kule Uturuki, nchi ya Uturuki, mji wa Efeso, mji mkongwe, kumtembelea Paulo. Akachukua kalamu akijua kwamba sasa hatatoka gerezani kwa sababu amesikia njama zinazofanywa na Kaisari. Amejaribu kuona mashtaka ya kumuua, hasa ya vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na kwa ajili ya hiyo ninasubiri siku ile Bwana atakaponipa taji, si mimi tu, na wengine wote watakaopenda kufunuliwa kwake. Tuseme na Paulo, nimevipiga vilivyo vizuri, imani nimeilinda.